بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما من شيء بعده، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال العلامة شيخ الإسلام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في بعض فوائد سورة الفاتحة: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. هذه الآيات الثلاث, hizi aya tatu, tadammanat thalatha masaila, zimekusanya masala matatu, zimekusanya masala matatu. Faqala al-allama al-Fawzan hafidhahu Allah: الثلاث آيات التي تلاها, aya tatu ambazo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi amezisoma fi awwal risala, mwanzo wa risala hii yenye kuzungumzia sehemu ya faida za surat al-Fatiha, akazitaja aya wenyewe alhamdulillahi rabbil alamin na arrahmanir rahimi na maliki yaumiddin. Akasema tadammanat thalatha masaila, zimekusanya masala matatu, mambo matatu. Akasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, al-ayatul ula, aya ya kwanza, fiha almahabbatu, aya ya kwanza kwazungumziwa almahabba, ambayo ni mapenzi. Mapenzi gani? Mapenzi ambayo ni ibada, hapendwi mwingine yoyote katika mapenzi hayo vile ambavyo anapaswa kupendwa Allah tabaraka wa taala, na akipendwa mwingine mapenzi hayo inakuwa ni shirki, inakuwa ni shirki. Akasema lianna Allaha mun'imun, kwa sababu Allah yeye ni mneemeshaji. Walmun'imu yuhabbu ala qadri in'amihi, na siku zote mwenye kuneemesha huwa anapendwa kwa kadri ya vile ambavyo anavyoneemesha. Qala Al-Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah: alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala madha? Kila sifa njema ambazo anastahiki kusifiwa Allah tabaraka wa taala, kusifiwa katika kitu gani? Akasema ala ni'amihi, ni kusifiwa Allah juu ya neema zake. Fahuwa yuhmadu Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah anahimidiwa na kusifiwa kwa sifa zake zilizokuwa kamili, lidhatihi, kwa ajili ya dhati yake, waliasmaihi wa sifatihi wal af'alihi, waliasmaihi, na anasifiwa Allah kwenye majina yake, wa sifatihi, na kwenye sifa zake, waliaf'alihi, na vile vile kwenye vitendo vyake Allah tabaraka wa taala, yeye ni mwenye kuhimidiwa huko. Fahuwa almun'imu ala ibadihi, yeye Allah ni mwenye kuwaneemesha waja wake. Fakullu mun'imin fahuwa yuhmadun ala qadri ma an'ama, Kila ambaye ni mwenye kuneemesha, kila ambaye ni mwenye kuneemesha siku zote yeye ni mwenye kuhimidiwa kwa kadri ya vile ambavyo alivyoneemesha. Wa hadha yaktadhi an yuhabba, ikiwa yeye ni mwenye kuneemesha na anastahiki kusifiwa kwa kuneemesha kwake, hili linapelekea yeye Allah tabaraka wa taala kupendwa. Lianna an-nufusa jubilat ala hubbi man ahsana ilaiha, kwa sababu nafsi zimeumbwa na Allah tabaraka wa taala katika jambo la kumpenda yule ambaye anaifanyia wema hiyo nafsi. Kila yule ambaye anaifanyia wema nafsi, kila yule ambaye anakufanyia wema nafsi, kimaumbile imeumbwa kumpenda yule, na kinyume chake kila yule ambaye anakufanyia ubaya na uovu na uadui, nafsi imeumbwa kumchukia na kumbughudhi huyo. Kwa hiyo fakullu mun'imin fahuwa yuhmadu ala qadri ma an'ama, wa hadha yaqtadi an yuhabba lianna an-nufusa jubilat ala hubbi man ahsana ilaiha, nafsi zimeumbwa kumpendelea yule ambaye anaifanyia wema. Wallahu jalla wa ala, na Allah aliyekuwa mtukufu aliyekuwa juu, huwa almuhsinu wa huwa almun'imu wa huwa almutafaddilu ala ibadihi. Allah yeye ni mwenye kufanya ihsani, Allah ni mwenye kufanya wema, Allah yeye ni mwenye kuneemesha, Allah yeye ni mwenye kufadhilisha. Almutafaddilu ala ibadihi, ni mwenye kuwafadhilisha waja wake na kuwafanyia wema waja wake na kuwaneemesha waja wake. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, fatuhibbuhu alqulubu ala ni'amihi, nyoyo huwa zinampenda yeye Allah kwa ile neema yake ambayo anazineemesha hizo nyoyo, wa ala fadlihi, na kwa sababu ya fadhila zake ambazo amezifadhilisha hizo nyoyo, wa ihsanihi, na juu ya ihsani yake ambayo anaifanya kwa hawa waja wake. Kwa hiyo nyoyo hizi zimefanywa zimpende Allah tabaraka wa taala mahabbatan la yuadiluha mahabbatun, mahabba ambayo hayalingani kulingana na mapenzi hayo na mahaba mengine yoyote. Vile ambavyo anatakikana apendwe yeye kwa sababu ya ihsani na wema na fadhila na neema ambayo anawafanyia waja, anastahiki kupendwa mapenzi yasiyo na mfano, wala mapenzi hayo hayalingani na mapenzi mengine ya kumpenda mwingine yoyote. Yoyote ambaye atapendwa mapenzi ambayo anatakikana apendwe Allah, huyo itakuwa ni taghut na hiyo itakuwa ni shirki. Walidhalik kanat almahabbatu, kwa ajili hii yamekuwa mapenzi ambayo ni ibada, a'dhama anwa'i alibadati, yamekuwa ndiyo ibada iliyokuwa kubwa katika aina kubwa zaidi za ibada. Mapenzi ambayo ni ibada, mapenzi ya ibada yamekuwa ndiyo aina kubwa zaidi ya ibada. Falhamdulillahi rabbil alamin tatadammanu almahabbata. Alhamdulillahi rabbil alamin, aya hii nakusanya na kupelekea kupenda, kumpenda Allah, mapenzi ibada. Wasayadhkuru ash-shaykh rahimahullahu ta'ala anna almahabbata ala arba'ati anwa'in. Akasema Sheikh Fauzan akamalizia kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab atataja kwamba mapenzi yapo ya aina nne, yapo ya aina nne. Thumma qala الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: والمحبة تنقسم إلى أربعة أنواع. Mapenzi ambayo ni mapenzi ya ibada yamegawanyika katika vigawanyo vinne. Kuna mahabbatun shirkiya, kuna mapenzi ya kishirikina ambayo Washirikina wanawapenda waungu wao kama vile ambavyo anapaswa kupendwa Allah tabaraka wa taala. Wa humul ladhina qala Allahu fihim, na hawa ni wale ambao Allah amesema kuhusu wao, wa minan nasi, na wako miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andadan, wale ambao wanafanya kujifanyia kinyume cha Allah tabaraka wa taala wenza, yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda wao kama anavyopaswa kupendwa Allah. Tafsirun, yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda wao kama wanavyompenda Allah. Hii tafsiri ya pili, na zote zimekuja. Ila qaulihi, aya zikaendelea kuja na Allah akasema na kusema, ila qaulihi, mpaka kwenye kauli yake, wama hum bikharijina minan nar. Akataja yale mapenzi ya kishirikina yalivyo na wanavyowapenda washirikina wao ambao wanamshirikisha na Allah, mpaka Allah akamalizia kwamba wao si wenye kutoka katika moto. Maelezo haya ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Sheikh Fauzan hafidhahullah akawa ameelezea kuyasherehesha, akasema mahabbatu shirkiya wa hiya mahabbatu al-asnami wal awthani wa kullu ma yu'badu min duni llah. Haya ni mapenzi ya kuwapenda masanamu na kuyapenda mizimu na kila kile ambacho kinaabudiwa kinyume cha Allah jalla fi'ala. Akaitaja aya ile ile 165 ya suratul Baqara, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, na wako miongoni mwa watu, wako wale ambao wamejifanyia kinyume cha Allah washirika ambao wanamshirikisha na Allah tabaraka wa taala, ambao wanawashirikisha pamoja na Allah tabaraka wa taala, wanawapenda hao kama wanavyompenda Allah, wanawapenda hao kama anavyopendwa Allah. Walladhina amanu, na wale wote ambao walioamini, ashaddu mahabbatan lillah, wao wana mapenzi makubwa mno kwa Allah tabaraka wa taala. Lianna mahabbatahum mahabbatu at-tauhidi wa ikhlasin, kwa sababu mapenzi yao waumini, mapenzi yao hawa ambao wanawapenda washirika wao wanaowashirikisha na Allah ni mapenzi ya kiibada, kwa sababu ni mapenzi ya kuwapwekesha na kuwatakasa. Wanawatakasia hayo mapenzi na wanawapwekeshea hayo mapenzi. Kwa hiyo akaitwa haya ni mahabbatun shirkiyatun. An-naw'u thani, aina ya pili, almahabbatu thaniya, mahaba ya pili, mahaba ya pili. Akasema an-naw'u thani mahabbatun muharrama. Sheikh Fauzan akasema ni mapenzi ambayo yameharamishwa na sheria. Wa hiya mahabbatun ma yubghidhuhu Allahu min almamnu'ati walmanhiyati walmuharramat, ni yale mapenzi ambayo Allah anayachukia katika kuvipenda na kuyapenda yale ambayo yamezuiliwa na sheria na kukatazwa na sheria na kuharamishwa na sheria. Wa min dhalika, miongoni mwa hayo, mahabbatul mushrikina wa mahabbatul kuffar, kuwapenda washirikina na kuwapenda makafiri. Ikawa mtu anawaazimisha washirikina, anawaazimisha makafiri, na hawa wanaingia wengi katika Waislamu ambao hawajielewi, ambao wanafuata mifumo ya kishuyuia, mifumo ya kikomunisti na mifumo ya demokrasia. Kadhalika wapenda mipira, wanavyowapenda makufar na kuadhimisha baadhi ya watu katika watu ambao wanapenda mifumo hiyo ya kisiasa, wakawapenda washirikina na kuadhimisha maneno yao. Utakuta mtu anaadhimisha maneno ya kafiri na ameyaweka labda katika status yake katika mitandao ile ya kijamii. Maneno fulani kayasema kafiri fulani, yeye kayaona ndiyo maneno ambayo yana dira na mwongozo wa maisha yake, wakati kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye uti ya jawami'ul kalim, Amepewa maneno mafupi yaliyokuwa na tafsiri kunjufu. Mtume ambaye amekuja na uongofu wa kumwongoza yeye katika maisha yake, lakini anaona kwamba hayo si mwongozo yeye, maneno yaliyompendezesha yeye ni ya kafiri fulani, labda maneno yamesemwa na Obama au maneno yamesemwa na mwingineo katika makufar, au yeye anamwadhimisha mchezaji fulani wa timu fulani katika wachezaji wa mipira ambao ni makafiri. Haya ni mapenzi ambayo yameharamishwa na sheria, na mu'min hatakikani awe na tabia hiyo. Wanau thalithu, na aina ya tatu ni mahabbatun tabiiya, ni mapenzi ya kitabia, mapenzi yale ya kiasili. Wa hiya mahabbatu linsani liauladihi, haya ni mapenzi ambayo mtu awapenda wanawe. Waliabawaihi, anawapenda wazazi wake wawili. Walizaujatihi, anampenda mke wake au mume wake. Walasdiqaihi, na kuwapenda marafiki zake. Hadhihi mahabbatun tabiiyatun, haya ni mapenzi ambayo ni ya kitabia, mapenzi ya kimaumbile, mapenzi ya kiasili. La yuakhadhu alaiha alinsanu, hawezi kupatilizwa haya na Allah tabaraka wa taala, kupatilizwa mwanadamu kwa kupenda kwake hivi. Lakini mapenzi haya yasimuathiri ikawa anawapenda watoto zaidi kuliko Allah na mtume wake, la, kwa sababu mtume kasema katika hadithi sahih, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hatuamini ukamilifu wa mmoja wenu mpaka mimi niwe ninapendwa zaidi kwake yeye kuliko wazee wake, kuliko mtoto wake, kuliko watu wote. Na maana yawe ni mapenzi ya kitabia yasiyoathiri kuyaathiri mapenzi ya kiibada. Thumma qala hafidhahu Allah, an-naw'u ar-rabi'u wal-akhiru al-yawm mahabbatun wajiba. Kuna mapenzi ambayo ni ya wajibu, ambayo yanamwajibikia kila mu'min kuwa na mapenzi hayo, kwa sababu ni ibada, kwa sababu ni ibada. Wa hiya mahabbatu awliyai llahi, nayo ni mapenzi ya kuwapenda mawalii wa Allah tabaraka wa taala. Wa hiya almahabbatu fillah, huku ni kupendana watu kwa ajili ya Allah. Walmuwalatu lillah, na kufanyana vipenzi kwa ajili ya Allah. Na kullu hadha dakhilun fi qawlihi, mapenzi yote haya tuliyotaja yanaingia kwenye kauli yake Allah jalla fi ula, alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema zinamstahikia Allah, Bwana mlezi wa viumbe wote. Kwa nini yametajwa haya? Kwa sababu ya ar-Rabbu, wa rabbu yatadhammanu thalatha sifat wa huwa al-khalqu wal-milku wat-tadbir, nako ni kuumba, kumiliki na kuendesha. Fahuwa rabbu lahu rububiyya, yeye Allah ana mapenzi. Wa rububiyatuhu tanqasimu ila qismain, na mapenzi yake Allah tabaraka wa taala yamegawanyika katika vigawanyo viwili, tarbiyatun amma wa tarbiyatun khasa. Kuna mapenzi Allah ambayo anawalea viumbe wote, wanaingia makufar, wanaingia Waislamu, wanaingia waumini, wanaingia wanyama, inaingia vimea, inaingia vitu vingine vyote. Haya yanaitwa tarbiyatun amma na yanaingia tahta qawlihi rabbil alamin. Kadhalika kuna tarbiyatun khasa, kuna mapenzi maalumu ambayo Allah anawapenda kwa mapenzi hayo auliyaahu, vipenzi vyake, minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin. Katika hayo angalia mapenzi ya Allah tabaraka wa taala kwa Nabillahi Musa, namna angalia malezi ya Allah tabaraka wa taala kwa Nabillahi Musa. Haya ni malezi maalumu anayowalea viumbe wake, alivyomlea ndani ya nyumba ya adui wake Allah tabaraka wa taala, na hakudhurika Musa alayhi salatu wasalam na chochote. Wanaktafi bihadha wa sallallahu wasallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.